Mambo vipi? Kwa jina naitwa Rahid Adam, ni mtaalamu kuhusu masuala ya ufugaji na natoa elimu kuhusu ufugaji. Natokea Tanzania Kilimo Digital. Hapa tupo kwenye site ya mteja wetu Bita Mafuru. Tumekuja kumtembelea, ni desturi yetu kila tunapotengeneza keji huwa tunakuja kumtembelea mteja wetu. Hapo unavyoona nipo na manager wa Bita Mafuru, atajitambulisha mwenyewe.
Kwa jina naitwa Mena Alex Monyo, ni mfugaji mkubwa wa kuku wa kisasa, broiler na kuku wa mayai pia nafuga. Hapo awali nilikuwa nafuga kwa kawaida, lakini kwa sasa nafuga kwa njia ya cage. Kiukweli njia ya cage ni rahisi ya ufugaji, na pia mtaona jinsi ninavyofuga kwa njia ya cage na kwa njia ya kawaida nilivyokuwa nafuga hapo awali. Ufugaji wa chini una changamoto zake. Kwanza, kuku atakula chakula ambacho kina kinyesi chake, na pia pili, changamoto nyingine inayofuatia, lazima kila siku muoshe madeli ya maji. Lakini ufugaji wa keji, mtakaposafisha lile tanki mkaeka maji, kwa hiyo inakuwa tu ni system yenyewe inajiseti, kuku wanakunywa maji bila kupata changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo inarahisisha kidogo kwa ajili wafanyakazi wengi. Mimi nimeamua kufuga kuku kutokana na kwanza, biashara ya kuku naipenda kutoka moyoni, naipenda. Pili, nimeona biashara ya kuku ina soko zuri, na ukikaa ukawakea vizuri, changamoto zinakuwa hakuna, na una uwezo wa kufanya biashara kwa wakati, ukapata kipato cha kukidhi maisha yako kwa wakati. Kwa mradi huu kuna kuku takribani kama 10,000, lakini tunatoa kwa awamu, yani inamaanisha kwa bachi. Kila bachi tunatoa kuku 2,000 kila baada ya wiki moja. Kiukweli nawashauri wadada, wamama, vijana wafanye biashara ya kuku, ni nzuri, wapambane, watapata mafanikio mazuri kuliko kukaa na kuhangaika tu mitaani bila kibarua chochote. Sasa hivi ajira tunazo, haina haja ya kusubiri mpaka mwajiriwe. Tunawakaribisha kwenye kuku, mfuge. Ufugaji wa kuku ni mzuri, uwezo wa kufanya na baadaye jioni ukaweza kwenda kufanya shughuli zako nyingine, ukazingatia tu muda wa kuwapa chakula, maji, ukawaangalia vizuri, hawana tatizo lolote, then ukawaacha na ukaendelea na shughuli nyingine. Kwa sasa labda niwaoneshe tu keji ambazo nimeshatengenezewa na Tanzania Kilimo Digital, japokuwa sijaanza kuzitumia, labda niwaoneshe ili muweze kuziona. Karibuni mje muone keji. Hili ni banda kama mnavyoliona, ndio lenye keji zetu ambazo zimetengenezwa na Tanzania Kilimo Digital. Kiukweli hizi keji zinabeba kuku 2,000, na hapo awali ili banda bila kuweka keji lilikuwa linabeba kuku 1,300 mpaka 1,500. Na kama unavyopaona hapa katikati pana nafasi kubwa ambayo pia tuna uwezo wa kuweka keji nyingine ndefu kama hii, na wakaingia kuku wengine zaidi ya hawa ambao watakaoingia kwa sasa. Kwa maana yake hapa katikati tukiweka keji tutaingiza kuku 3,000 kwenye hili banda. Kwa hiyo tutatoka kwenye kuku 1,500 mpaka kuingia kwenye kuku 3,000 kutokana na keji ubebaji wake wa kuku. Tumewachagua Tanzania Kilimo Digital kwa sababu Tanzania wana huduma nzuri, kama mnavyoona keji zao zinajielezea zenyewe. Ni keji nzuri, wametengeneza kwa usmati, zinawapa kuku hewa nzuri. Kiukweli keji zao ni nzuri kwa ufugaji.
Bila shaka nimekukumbusha mambo muhimu, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. To follow Instagram, to follow Twitter na like page yetu ya Facebook. Zaidi ya yote, usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube, maana mambo yote yanapatikana hapo. Ni hayo tu, karibu tuongeze ufanisi.